Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa tunawashikilia watu wanne, wote ni wanaume, baada ya kuwa wamefanya mauaji ya kikatili. Ni kwamba hao tunaowashikilia wanaume wanne walimuua kikatili ndugu yao anaitwa MASHAKA MICHAEL SICHONE mwenye umri wa miaka 30, ni mkazi wa wilaya Kalambo. Hawa walimuua kwa kumchinja wakitumia panga, kwamba walitenganisha kabisa kichwa pamoja na kiwiliwili, na baada ya kuwa wamemuua na kutenganisha kichwa na kiwiliwili, ile kichwa waliondoka nacho na kiwiliwili kikabaki nyumbani kwa huyu marehemu.
Aidha, Kamanda Masija amesema chanzo cha mauaji hayo ni watuhumiwa kuamini kuwa baba yao aliyefariki siku kadhaa zilizopita alilogwa na MASHAKA MICHAEL SICHONE ambaye ni babu yake, hivyo walipanga kulipiza kisasi kwa kumuua.
Chanzo cha mauaji haya ni imani za kishirikina, kwamba hawa watu tunaowashikilia waliamini kwamba huyu MASHAKA MICHAEL ambaye naye ni ndugu yao alimuua baba yao kwa kumroga. Kwa hivyo basi walipanga naye wamuue, ikiwa ndio njia sasa ya kulipiza kisasi.
Kwa upande wake, viongozi katika kijiji hicho wakatoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanaacha vitendo vya kuamini imani za kishirikina na kujichukulia sheria mkononi.
Sikitisha sana kutokea kwa tukio hili, kwa kweli haipendezi. Kama kuna changamoto yoyote, ina maana mngetoa taarifa kwa viongozi wenu, lakini kuliko kuchukua hatua moja kwa moja. Kwa hiyo niwaombe msijichukulie sheria mikononi, kwa sababu kuna viongozi hapa, kuna mtendaji, kuna mimi, kuna viongozi mbalimbali hapa, mnaweza mkawasiliana nao. Sawa?
Ni tukio gumu na la kinyama. Sisi binafsi hatujafurahishwa na ile tukio. Haiwezekani unafanya kitendo cha kinyama namna hii, lakini pia inafikia mahali unatenganisha kiwiliwili na mwili, kiwiliwili na kichwa, alafu kichwa unaondoka nacho. Hivi ni sawa sawa kweli kweli? Hivi ni kosa gani kubwa ambalo wamelifanya marehemu mpaka inafikia mahali unatenganisha kichwa na kiwiliwili?